Madamu yetu semeji. Huyu madam anaitwa na hata hiyo pronounce hiyo Nakhumicha, hiyo ni ngumu. Naumicha hiyo. Mimi si Naumicha. Lakini kusema tu kweli, kuna vitu zingine kila saa tumeblame huyu mama ya kutosa. Tulianza tu last week but one. Huyu mama mpaka nimeona amekata weight. Sababu gani? Hii kitu wa Kenya ndio walileta. Sasa kama umeshaweka shetani kwa nyumba yako, unataka tena pastor kuja toe shetani, ndio ulikubali shetani ingie. Wao wa Kenya ndio waliweka Ruto na Chebukati. Hizi maneno wa Nakhumicha yote peleke Chebukati. Bila Ruto na Chebukati hakuna mtu angejua huyu mama. Kuna mtu alikuwa anajua huyu mama? Hakuna. Mimi hata sikuwa najua huyu mama. Na vile waliingia tu kwa serikali hivi, Ruto akasema wacha tu kila mtu, hii serikali walikuwa wanagawa. Gachagua alisema tu vizuri, hii ni kampuni. Hii ni kampuni. Kila mtu anachukua kulingana na nguvu yako. Wacha Nakhumicha pia yeye achukue kulingana na nguvu yake. Unaona? Sisi kama watu wa Nyanza, kuna siku tutachukua kulingana na nguvu yetu. Sisi tunajengewa nyumba tumenyamaza. Na tu kumpigia kura. Nakhumicha angekuwa Jaluo, dawa zote angekuwa anapeleka Nyanza. Kisumu huko Capital City. Na tunyamaze. Mimi kinataka kumwambia Ruto pia. Mtu ameleta shida ni Wetangula. Bwana nyamaza. Wewe to Wetangula yako uta support kama uko hapa. Si na ukakae karibu na mimi. Unaona? Sasa hivi nikuulize swali moja, hata kama ni anko yako. Amefanya Western nini? Kitu gani unaweza sema mbele ya media? Nyamazeni. Si kwa ubaya. Mimi nasema hivi. Unaona? Kama si ati mambo ya ukabila, kusema tu kweli. Saa hii natembea, si Jaluo ama ni aje? Natembea ni Mluya, lakini anajaribu kung'ang'ana kuweka Waluya pamoja. Anasema kazi, anafanya kazi mbaya ama kazi mbaya?
Kazi nzuri.
Anajaribu kusema wamekaa chini ya Mudavadi sana, lakini hakuna matunda ya Mudavadi wanaona. Lakini wewe mtaoni, baada anasema tu ati wako sawa. Wewe kusema tu kweli, mimi jana nilienda City Mortuary. Bwana, wewe ongea tu hapa. Ama una support Nakhumicha kama uko hapa. Yaani watu wanaingia kwa City Mortuary, wengine wanatolewa, watu wanakufa ni kama takataka ya Dandora.
Oya bwana, oya.
Sikudanganyi. Huwezi jua huyu anaingia, huwezi jua anatoka. Madaktari hakuna. Wewe umejua saa hii hata bibi hajazaa. Masaa hii upeleke bibi hata Maria. Uone bibi bei ni ngumu. Kama saa hii kulala tu kwa kitanda siku moja ni elfu kama 4, na wewe nyumba unalipa 2,000. Bado unakuja hapa una support mama. Na bibi sometime wamefanyia operation, amelala kama 1 week. 1 week times 4,000, hiyo ni 20, utatoa wapi? Shamba huna nyumbani ya kuuza. Na bado tukisema hapa, wewe bado unapiga kelele, umelaniwa. Umelaniwa kabisa. Lazima tuseme tu kweli. Usione mwenzake anaumia, wewe bado Mungu amekujalia, wewe bado unaenda kazi unarudi, na ule mwenzake anaumia pale. Wewe kesho utaumia, nani atakusaidia? La, unasema andika wengine, wewe umesoma daktari uandikwe. Tuseme hapa tutaje wewe umesoma unataka kazi. Uandikwe wewe. Hata upelekwe pale tu kwa ile pale kwa ile kama Panadol ndio hakuna pale. Panadol ndio hakuna. Hiyo ndiyo dawa ya watu maskini ni hakuna. Sasa mara moja utanunua. Hadi tukisema hivi, mimi nasema kuna nafasi inafaa tupewe tufanye kazi. Si lazima mtu ajue asome sana ndiye akuwe leader, no. Kwanza hata hao wamesoma hakunanga development. Ni fake. Kwanza upate mtu lawyer, hakuna development hata moja. Bwana, mimi sitaki swali, mimi si Mungu. Alafu nataka kumwambia Ruto, Wakenya wanalia mambo ya daktari. Nataka kumwambia Wakenya hivi, Wakenya tumechoka na accident. Mr. Speaker kidogo. Tumechoka na accident. Leo hii kuna wengine wamekufa Nakuru. Watoto walikufa Western.
Watu wamekufa wengi sana na through accident. Alafu juu huyu pastor alikuja hapa akaletwa na bibi ya Ruto. Anaitwa nani?
Benhin, Benhin.
Vile alienda hivi, Wakenya wanakufa kila siku, kila siku, kila siku.
Basi yeye.
Pesa alipewa 14 million ndio wangelipa daktari. Mzungu anakuja anachukua pesa ya Mwafrika na sisi ni maskini. Mbona leti? Mbona yeye akulete huko ya wazungu tukule? Yetu ndiye anakula anaenda nayo. Kwani sisi ni slaves? Mpaka siku gani? Wazee waliteseka wakitafuta independent. Leo hii tuteseke tena kama tunataka kuenjoy independent yetu. Wewe umeshaona Mwafrika ameenda kuhubiri wewe nini US? Umeshaona wapi? Hata kina Uhuru wanaendaga huko lakini wafiki. Hakuna Mwafrika anafika huko kuhubiri, hakuna. Jaribu. Kizungu kwani unasema huko? Ya mwisho. Mr. Speaker, ya mwisho naenda.